Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Naomba tusalimiane hewani. Haleluya. Ninataka kushukuru Mungu kwa wakati huu na fursa hii ya kusimama mbele zenu, haswa niwaletee neno la Mungu ambalo ni uzima kwetu. Majina yangu ama jina langu, kwa sababu najulikana na jina moja huku, naitwa Solomon, lakini kama uko na wakati unaweza niita Justus Kitoka Solomon. Hayo ndio majina yangu. Napenda Yesu, ni mwokozi wa maisha yangu. I want to say that I am a sinner who is forgiven. Mimi ni mwenye dhambi ambaye amesamehewa. Ninataka kushukuru pasta na uongozi wote kwa kunipa hii fursa. I don't take it for granted. Ninajua ni mapenzi ya Mungu. Na ninapenda Kikamba sana. Sasa Mungu atatusaidia. Mungu atatusaidia. Pastor pamoja na uongozi wa Praise and Worship, God bless you. Na thank you so much for honoring me na kunipatia fursa hii. My family, nimeona umetoka kidogo kwa mtoto kanasumbua. Ukesa kuigwa tena utaulilikana masyĩtwa wakomana na kwambite inya wapi inezi usume wisikie sokoni muno inya wapi. Haleluya. Kwitu ni Kitui kuya kundu kwitawa Mulango na nithila ku Mbiuni nikala nenyu na nithia Mbiuni High School. Nenda tusome ndeto sya Ngai nundu kiu ngumutavya nisi ti cha maana muno, eka nimatavye kila kya vata. Ivukuni ila tusomie ya Luka kilungu cha 11, ama pale tulisoma kitabu cha Luka Mtakatifu, mlango ni wa 11, mstari wa 24 kufikia mstari wa 26. Neno la Mungu linasema, pepo mchafu amtokapo mtu hupitia mahali pasipo maji, akitafuta mahali pa kupumzika. Asipoona husema, nitairudia nyumba yangu niliyotoka. Hata afikapo akaiona imefagiwa na kupambwa. Ndipo huenda akachukua pepo wengine saba walio waovu kuliko yeye mwenyewe, wakaingia na kukaa humo. Na mtu yule hali yake ya mwisho huwa mbaya kuliko ya kwanza. Nenda kwambĩĩsya ũneeni ũno na ĩũkũlyo, na ndienda ũsũngĩo. Nĩnĩsĩ ithyonthe ala tũmbene nyũmbanĩ ya Ngai nĩtwavikie vandũ nũndũ nĩtũkaa kanisani, tweetĩkĩla Yesu atũtangĩĩa. Haleluya. Wale wote tumekaa katika nyumba hii, labda tumewahi fikia mahali tukakiri Yesu kuwa Mwokozi wa maisha yetu na tukampatia roho zetu na maisha yetu ayatawale. Na ninataka niseme, hukuzaliwa ukiwa umeokoka. Haleluya. Ulizaliwa kama mtoto yule mwingine, jinsi mtoto anavyozaliwa, na labda ukaendelea ukikua, ukijua mema na mabaya. Na wengine wetu tumeokoka tukiwa na miaka 20 na wengine 30 na wengine 50, wengine 10 na jambo la kujiuliza ni kwamba uliokolewa kutoka kwa nini? Kwa sababu wakati tunasema kuokoka, huwezi kuokolewa pasipokuwa na hatari. Bwana asifiwe. Lazima kuna hatari ulitolewa ndani yake, na huko ndio tunaita kuokoka. Nyumba ikishika moto na ndani yake kuna watoto, tukiingia pale katika harakati za kuzima moto, tunyakue wale watoto wako pale ndani, Tutasema tumewaokoa kwa sababu tumewatoa katika hatari. Na sisi wale tunakiri kwamba Yesu ni Mwokozi wa maisha yetu, lazima kuna mahali tuliokolewa. Na mimi nataka nianze kwa kusema kuna roho ambazo zilikaa ndani yetu kabla hatujaokolewa. Labda ulikuwa na roho ya wizi, mwingine alikuwa na tabia ya nini? Ushirikina, mwingine alikuwa na tabia ya uganga, mwingine alikuwa na uongo, mwingine alikuwa na ni mlevi, mwingine sijui. Lakini hiyo ni roho chafu iliyokuwa ndani yako. Alafu Yesu akitaka kuonyesha hatari za kurudi nyuma, in fact our topic ni meisho ya kusyoka itina ama hatari za kurudi nyuma. Yesu akitaka kuonyesha hatari za kuanza safari na kurudi nyuma, akatumia mfano huu na akasema, pepo mchafu atokapo ndani ya mtu huenda akitembea mahali kusikokuwa na maji, kana veva muvuku kuma munduni wenda utembea kuu kundu kute manzi na uyasya ni musyoka vala vandu vakwa vala naumie kuu wanakethia ni watangiiwe, hata ingawa uliokoka, ile roho ambayo ilitoka ndani yako urudi tena. Haleluya! Urudi kuangalia we mundu usu aendele ata, we mundu usu e serious na unduno wa utangio ata, we mundu usu eneng'anite ata unduni uno. Na neno linasema roho ikija na ipate nyumba imefagiliwa, ukitie thayuni waku nundu veva muvuku wendete vandu vala vekiko nakuni kukututwa, nyumba imefagiliwa, wendete vandu vala vekiko woka wakitia mundu uno niwambiisye kosokoso, mundu uno nusyokeie kaluvu, mundu uno niwambiisye kunywa, mundu uno niwambiisye kulala, mundu uno niwambiisye kuthenga, mundu uno niwambiisye kina kino. Ndeto sya Ngai syasya hiyo roho huenda ikaja na roho zingine saba ulacha maveva angi muonza ala ni mathuku ona kuvita veva uno. Haleluya! Wale mmelala, haleluya. Kuna watu wamelala na wananiona bado. Haleluya. Nashukuru Mungu. Veva usu wenda ukoka na veva ingi muonza zuku muno ona kuvita veva usu. Na ndeto sya Ngai syasya na syoka wanaingia katika maisha ya huyo mtu. Na wacha nikusomee huo mstari. Na mtu yule hali yake ya mwisho huwa mbaya kuliko ya kwanza. Kana mundu usu thayũ wake wa muthia ukathuka ona kuvita ula wa mbee, nundu niwalikwa ni maveva angi mathuku. Na andu ma Ngai ala twetikile Yesu atutangie na ala tunena inwisi ve wathi twina asa we mwene akamanya, asa we mwene ukamanya, asa we mwene ukamanya, thangaya nasa mwithwe chenine nitukamanya maundu onthe, tukamanya maundu onthe na asa we mwene akamanya nundu kanisani usuite andu monthe. Haleluya! Kanisa imejaa watu wa kila aina, na tutasoma mstari tukimalizia. Yesu anawaita mbuzi na kondoo, wamejaa. Na ivinda imwe amanyĩw'a makũlya Yesu, tuonie vaya nganuni vala tuvandite ngano pena mathaa Mwĩai tũitũmakũe.
Yesu ameya hapana. Kanena ngano yane vamwe na mathaa. Ivindani ya ngetha tukavathukania. Haleluya. Wacha tukae kanisani. Haleluya. Pastor, neno nungo neno. Wacha tukae kanisani. Na nasia kwina meisho ya kusoka naiti. Tabia ya huyu mtu ukuwa mbaya kuliko ile ya kwanza, kwa sababu ameruhusu tabia zingine ziingie katika mwenendo wake. Ameruhusu tabia zingine ambazo hazilingani na neno la Mungu ziingie katika maisha yake. Kuna roho zingine zimekuja, na nyinyi mnajua vizuri. Mmekutana na watu walikuwa wahubiri, wengine walikuwa watu wa kanisa kabisa, na wakafika mahali wakaachana na mambo ya Mungu na wakaingia dunia. Na ukiwasikia kule nje kama amelewa, ukewa kwina ni ile roho inamsumbua. Mbegu ya Mungu bado iko ndani yake, lakini ameibwa. Haleluya. Wengine wakikunywa ni wakati wa kuhubiri, ni ile mbegu ya Mungu iliyoingia ndani yake. Ni vile tu ameruhusu shetani akaingia katika maisha yake. Na tumekutana na watu walikuwa wameokoka, tumekutana na pastors walikuwa wameshikilia imani hii, tumekutana na wahubiri wengine walikimbizwa na shetani wakaanguka. Lakini dawa ya kuanguka, ndugu zangu, ni wale tumekaa katika nyumba hii, ni kutubu. Ambia mwenzako ni kutubu. Ndawa ya nai ti kufast. Ndawa ya nai ti kumya nzembo. Ndawa ya nai ti kwibitha. Ndawa ya nai ti kwikala musyi. Ndawa ya nai ti kwikala na kwasya ona ku kanisani ala menda mbao na mbewo. Dawa ya dhambi ni kutubu. Haleluya. Dawa ya dhambi ni kutubu. Nela Yesu woki na Mafarisayo mona akutembea na ene nai na masisia methia mundu umwe witawa Zakayo mwene nai mumia wa koti, na Yesu endete kuya nyumbani yake masya niwathi kuya nyumbani ya mwene nai. Yesu aisie nundu mwana wa mundu okie kumanza muso wa 52 na kutangia okie utangia cha kila chai nula waiye ni mundu ula walikilwe ni Satani na auma mupangoni wa Ngai. Na mundu wa Ngai ula unena unene wa Ngai, kama huwa unahubiri neno hili na unakiri kwa kinywa chako umeokoka, ninataka nikwambie, ukianza kucheza na dhambi kuna hatari ya kurudi nyuma, na ukirudi nyuma kuna roho zingine zitaandamana na wewe, na utajaribu kurudi kanisani, utajaribu kurudia ile huduma, haitakuwa rahisi. Maana mwanzoni ulikuwa unashughulikiwa na roho moja, lakini zimeongezeka zikawa nane. Kuna ya kwanza na imeendea zingine saba. Huko nokasya miaka mithangasi ni chumasio, unagongwa na hizo roho vibaya sana. Mimi nasikia kusoma Biblia unagongwa vibaya sana na usingizi na mambo yale mengine. Kuna hatari ya wale tumeokoka na tumeshikilia ile imani kuanza kucheza na kuyumbayumba. Haleluya. Kuna hatari kubwa. Kuna hatari kubwa. Kusioka itina pena mwiso munene. Ila Lot na mukamaiwe umeiva nduwa inone kwananga na mathithia safari ula wasiokie tina nu muka Lot ni wasiaisie na mumewa umei na asisia itina ndeto cia Ngai twiaa atwika kitui cha munyu kubika suo. Kuna hatari ya kurudi nyuma.
Nimesikia watu wakisema hata hiyo kanisa naweza iacha, hata naweza weka huyu Mungu chini kwanza na ni deal na wewe, ninaweza sijui fanya nini. Ngoja nikwambie, kuna hatari na hatari kubwa. Kwa alafu akwatilile yembe ino. Yu Luka kilungu cha 62. Ai, hapana. Mstari wa 62 chapter ni ikumbula. Ndeto syake syasya ula ukwata yembe wilila moko make yembeni ya mula. Basa mbanze mstari please. Ula wilila moko make yembeni ya mula na kusisya itina. Ndeto syake syasya mundu usu usumbi wa itu ndumwaile. Na ndisi ala mukwata yembe isu ya nzau. Wenda usiaite tino kwea ngewa na kuna pale unaangalia. Nunu ukiangalia kando utalima vibaya. Kwa hivyo na sisi tukumusisye Yesu Aebrania kilungu cha 12 na msoambe. Tukumusisye Yesu tawe mwambililia na muminukilia wa mwikio witu. Leo siangaisese nitwiye ute kila undu na nai ila itubata kuthi na ubuthu nundu bena isemba ila iyetwe mbee witu na walikana makobo ndusemba. Haleluya. Kalungu ni kobo ndamba kusemba. Yes. Very good. Thank you, Pastor. Luke 9 chapter 62, verse 62. Luke 9. Biblia inasema Yesu akamwambia, mtu aliyetia mkono wake kulima kisha akaangalia nyuma afai kwa ufalme wa Mungu. Mundu ula wililai moko make na kusisya itina mundu usu ndailitwe ni usumbi wa Ngai. Nenda kuminukililia na ndeto niendiwa ndeto mbingi nene na isu mbuthu. Petero wa keli kilungu cha keli na muso ni wa 20. Waraka wa Petero wa pili mstari ni wa kifungu ni cha pili na mstari ni wa 20 kufika 22. Neno linasema, kwa maana wale waliokwisha kuyakimbia machafu ya dunia kwa kumjua Bwana na Mwokozi Yesu Kristo, kama wakinaswa tena na kushindwa, hali yao ya mwisho imekuwa mbaya kuliko ile ya kwanza. Maana ingekuwa heri kwao kama wasingalijua njia ya haki kuliko kuijua kisha kuiacha ile amri takatifu waliopewa. Lakini imetukia kwao sawasawa na ile mithali ya kweli, mbwa ameyarudia matapiko yake mwenyewe, na nguruwe aliyeoshwa amerudi kugaagaa matopeni. Na mamanya yuluwa utangio na kuwekewa naye ndeto syanga isya masyoka itina, masyoka itina paina kindu kingi kitona matethia na andu asu malinganishwa na ngiti. Nimwezi ngiti mbwa ngiti itavika niatavika ikusisya kithia nyama ino nisio wau indi yusyoka vo ingi yuya ila nyama yatavika. Nguruwe ngu kwitu tumita nguwe kwitawa yathambwa withambia nguwe withia wikuna wia mana yathambwa isyokawa vaya muthangani ingi ikathi ikailita ikailita. Na ndio neno linasema wale watu wamepokea nuru, wale watu tumejua Yesu, alafu tunarudi nyuma. Hii methali ni ya kweli kabisa kwetu, kwa maana yale matapiko unu twatapikie twalea miendele mwe na thayumwe na twasya ye nyenenda Yesu maundu manzi ni na yutukusyokea maunduni ndeto syanga isyasia Twina kivathukanyo na ngiti ila itavikaa nekasyokea mataviko. Twina kivathukanyo na nguwe ila ithambaswa na ikathi kwilita ingi muthangani. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanipungii mkono. Haleluya. Najua neno la Bwana ni upanga, huwa linakata. Huwa linakata mifupa, bone marrow, flesh. And that's the power of the word of God. Hebrews chapter 6 verse 4 to 6. Nina mistari mitatu tu na mimi nifunge. Waraka wa Ibrania mlango ni wa 6 na mstari wa 4 kufikia wa 6. Waebrania 6:4 mpaka 6. Biblia inasema, kwa maana hao waliokwisha kupewa nuru na kukionja kipawa cha mbinguni na kufanywa washirika wa Roho Mtakatifu na kulionja neno nzuri la Mungu na nguvu za zamani zijazo, wakaanguka. Baada ya hayo, haiwezekani kuwafanya upya tena hata wakatubu, kwa kuwa wamsulubisha mwana wa Mungu mara ya pili kwa nafsi zao na kumfedhei kwa dhahiri. Alama samie mithinzio ya veva. Tukiingia katika maombi kabisa, utasikia watu wengine wanaomba na roho, wanaomba na lugha, na wengine wako na neno la Mungu ndani yao. Andu asala masamie cheni kino inuru ya Mungu na wakaonja neno la Mungu memba ndato ya Ngai undu isama ndeto ya Ngai yasia masioka na etina paitonyeka. Biblia ya Kikamba ni siasa kumatunga ingi pena binya. Pastor, God forbid and allow me to use you. Pastor unosuo akethiwa emuvaluku nenda kutavya we nitwanena nake kumutunga ndeto ni sya Ngai nundu azizi syonthe. Haleluya. Ndende tokutesi ukumwia Yesu akusomea mstari na wito wa ui hekima ingine ya kidunia. Mundu usu kumutunga ingi pena vinya, pena vinya. Amwetu asa mwana asa kwazinya nitanguwa nino ye nutangi kango tabi jitie nguvu. Haleluya. Jitie nguvu. Elijah abikia bandu yanga inye nenda kukwa eva yakalusini nataka kukufa mimi. Tebale ungungu na ewa amuka uende, safari ni ndefu. Kialo kini kiasa. Bwana asifiwe. Safari ni ndefu. Kuwa ndo mambo dembozo kumatunga ingi na binya. Biblia yase nikende amemwamba Yesu yake. Memu ya Yesu tuyakuona wingela nyama. Sio kawitu kuone. Tuyakuona sio kawitu kuone na ukono. Nikana tushuhudie maundu hata baba. Kuna hatari ya kurudi nyuma. Ndethese ku utabia mnyanya ubo mwambie kuna hatari ya kurudi nyuma. Na ukethia utanzizie kyalo. Wagalatia kifungu cha 5 mstari wa 7 na wa 8. Wa mwanza na kubika wa nyanya. Tero sanga isi kulia Biblia ya Kikamba inena nesa. Mlikuwa mkipiga mbio vizuri. Ni nani aliyewazuia msitii kweli? Kushawishi huku hakukutoka kwake yeye aliyewaita nyinyi. Hizo ni Kikamba please. Galatia kifungu cha 5 mstari wa 1 kufika wa 8 please.
Mũsoa wa 7 kũvika wa 8.
Mwasembete nesa.
Mwasembete nesa.
Nũũ ũla wamũsiĩĩie?
Nũũ ũla wamũsiĩĩie?
Mũikawĩw'e ũla w'o?
Mũikawĩw'e ũla w'o.
Kũsesengwa ku kũtiumĩte kwa ũla ũmwĩtaa.
Kũtiumĩte kwa ũla ũmwĩtaa.
Kũtiumĩte kwa ũla ũmwĩtaa.
Kũsesengwa ku kũtiumĩte kwa ũla ũmwĩtaa. Mwasembete o nesa. We ndũlilikana ĩla watangĩiwe, ũndũ waĩ na kĩkĩo kĩana? Wasoma Mbivilia kusoma kĩvoyonĩ, waenda kũthi kũthi. Ndwenda kũlonzania na mũndũ. Ona mũndũ akuma ũkakilia. Mũndũ ateta naku ũkakilia. Mũndũ akũsuka ũkakilia. Ona kau nũĩwie nũkũsukia ũkakilia. Haleluya. Na wethĩwa na kĩkĩo kingĩ kya kwamũka ona ũtukũ kũvoya, na kĩthito kingĩ kya kũthũkũma wĩa wa Ngai. Wethĩwa mũndũ mũvyũ vevanĩ, mũndũ wĩnenganĩte, mũndũ ũtakwenda kũkosea Ngai, mũndũ ũtekwenda kũneenanga mũno ndakavitie. Na Vaulo ekũlya Makalatia, isemba isu mwasembete nesa, nũũ ũla wamũsiĩĩie? Na emina akĩmwĩa, kũsesengwa kwa mũthemba ũũ kũtiumana na ũla wamwĩtie. Haleluya. Mwasesengiwe nĩ maũndũ angĩ. Ĩndĩ suo mũndũ akuma, nũmũtavya niwe ũmũtuo. Mtu akikutusi, mnaenda hiyo mbio ya matusi. Mtu akikupiga, mnaenda hiyo mbio ya mapigano. Mtu akikuongelelea, mũndũ akwa aombola, ũkumya kĩsinga iko, ũkakia vayanza, ĩthe kĩsinga kũu nĩ kyaũ, nĩ ũkũakanĩte, wĩw'ĩthĩ wa iko. Waumya kĩsinga kĩu ikonĩ, na wĩkia ũtee, kĩndũ kya mbee kĩthaa kĩtoa mũno, kũtoa. Inatoa moshi mingi na iko na moto, lakini kuja kuangalia baada ya masaa 5, ũsisye kyo kĩsinga kĩkĩo mwaki, kyavoie na kyakoma vyũ. Mũklĩsto wa kũsyoka na ĩtina ailye, alikuwa na moto, lakini saa hizi Satani amũkwata ngau. Kĩsinga kĩu waĩle kũkwata ngau nũndũ nĩ mũu na ũtachomeka. Kanisa, Bwana asifiwe. Kuna hatari ya kurudi nyuma. Ni nini kilikurudisha nyuma? Na kwa nini umekaa huko mbali? Biblia inatupatia picture ya mwana kĩmamai, prodigal son, ũla wekisye ĩthe mali yake na akaenda nchi ya mbali sana, na atũmĩa mali yake yonthe, na kwoka nzaa, na nĩtwĩsĩ ũvoo ũsu w'onthe. Lakini mwana ũsu, ndeto syasya, when he came back to his senses, ĩla kĩlĩko kyake kyamusyoke, asya, "Nĩngũsyoka, nitarudi kwa baba yangu." Asya, "Na ndienda kwĩtwa mwana, nĩsyoka ta mũthũkũmi." Na Biblia ĩtũmulikĩlaa ũndũ Ngai ũilyĩ ĩla twamusyokea. Ĩthe wa mwana ũno ndamwĩa, "Ndyakunengie share yaku, wasyoka kũkĩ?" Aisye, "Mwana ũũ wakwa anaĩ mũkw'ũ, na yu e thayũ, anaĩ mwau, na yu nĩ mwoneko." Na meekĩa sherehe, na masherekea mũno, kwa sababu mtoto amerudi nyumbani. Bwana asifiwe. Bwana anatuita turudi nyumbani. Wale tumerudi nyuma, kuna hatari. Ndeto sya Ngai syasya kunza, pauza, vecha, vengiti na oi. Pauza kwa Yesu, vengiti na oi. Kũkwenu kwĩ aoi, kwĩ ngitĩ na oi. Pauza wa Yesu. Kwa hivyo wewe unajipatia sherehe zako, unajivinjari, unasikia maisha ni mazuri. Hii maisha ni ya muda bwana.
Ni ya muda, wakati unakuja, alafu tujikute tunaimba ule wimbo nitusenga nitusenga ila twatatwa ivina myulunzi yonze. We tukenge we ukanange wathi ve mundu newe ayananga ndawa nino Yeremia kilungu cha 8 musoa wa 4 ndawa ivo ndeto sya Ngai sya syai na ningusoma nundu natiwa na ndatika ile ni ndeto ya Ngai ya syai. Yeremia kilungu cha 8 musoa wa 4 ndeto sya Ngai ya syai, tena utawaambia Bwana asema hivi, je, watu wataanguka wasisimame tena? Andu makabaluka na mema kukila ingi. Hey. Je, mtu atageuka aende zake asirudi tena? Mbona basi watu hawa wa Yerusalemu, kuni Yerusalemu ku township ni Yerusalemu. Watu hawa wa Yerusalemu wamegeuka waende nyuma, wasikome kugeuka hivyo. Ushika udanganyifu sana, ukataa kurudi. Mundu aka baluka na yeye makukila wano wako matio kukila. Tumrudie Bwana pale. Na ninajua hata kama sisi siku zote kuna roho moja Bwana anazungumza naye. Revelation chapter 2, sitaki kusoma. Chapter 2 verse 2. Yenenia euro yes yesiku kaandikilwe ni Yohana Mwendwa. Asia lilikana pala wabaluki, lilikana wendo wako wambe. Revelation chapter 2 verse 2. Lilikana wendo wako wambe na ukusioka. Lilikana utulu ula waumie ukubaluka na urudi. Na yes, Isaya kilungu cha mbee na musowani 18 ndeto sya ukaye ndituswanie pamwe. Itina maundu asu monthe na mina ndeto ukaye ndituswanie pamwe. Ona ethiwa na isenu ni ndune ta mukumo, kethĩwa si nzau taya, ethĩa nĩ ndune mũno ikethĩa si nzau ta chao ta wia welondu. Unga ino kutwita, Bwana anatuita, kujeni tusemezane, ukaitune ni sawa, tumeenda mbali, lakini Mungu anatuhitaji tena. We mundu wathukuma Ngai wai mutangie na niwavikie vandu nye wasenye maundu kainye ona kikundi nina mekanesie ona Mungu anakuita wewe. Nimo mekuona ta matona kukikanga nesa, nimo mekuoneka ta mesa ngi muno nina mekanesie nye Mungu anakuita. Haleluya. Ila Yona wetie Nineve endio suomwe na mea batiele mithenya miongo yanata 40 na Nineva iyutulumanywa ndeto sya Ngai syasya na nzisu kuvika kula kwi musumbi mati ya kuya na indo syati ya kuya na matembwanga ngũa syoo na maumbula na Ngai asya ula uthuku unatwite ndewete yulu wa Nineve. Ila Yobu, not Yobu, Ahabu wosie munda wa Naboth. Eliya eiwe thiukomana nake vu mundani na umutavye maundu aya, umwie uvyũ ndukauma nyumbani yake, na umutavye nthakame yake undu ya Naboth yanenwa akekanenwa ni ngiti ou na atavwa maundu angi maingi.
Ahabu elilile elila mpaka Ngai asya Eliya niwona undu Eliya welila amuke Ahabu undu uno ndukoka ivindani yake uthukuno indi ivinda ya mwana wake hata we Yesu kau nakwia ndawa ya kuenda mbali na Mungu na naye ni kumbula. Hiyo ndio ndawa. Simama kwa miguu yako.